Heart, my mind.
Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa napokea upako wa pembe katika jina la Yesu. Amen. Keti hapo ulipo. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16.
Nasoma.
Ndiyo.
Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Samueli,
hata lini utamlilia Sauli,
hata lini utamlilia Sauli,
ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
Ijaze pembe yako mafuta,
Ijaze pembe yako mafuta,
uende nami nitakupeleka kwa Yese
uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehem.
Bethlehem, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Basi leo kuna upako unashuka juu yako, ni upako wa pembe. Mwenzako mwambie upako wa pembe. Pembe maana yake nini? Pembe maana yake ni mamlaka. Hebu sema mamlaka. Neno mamlaka limesimama badala ya amri. Hebu sema amri. Kitu chochote kinachosimama kwenye amri, maana yake ni kitu ambacho hakizuiliki. Yaani usitupe taka hapa, amri. Ukitupa ile mamlaka iliyoandika pale itadili na wewe. Neno mamlaka limesimama kwenye watu wa aina hii, kwenye jeshi. Amri. Utumishi wa kijeshi unaenda kwa amri, unaenda kwa amri. Yaani ukiambiwa songa mbele, unasonga, hakuna kurudi nyuma. Amri ikitoka kwamba general amesema shambulia, au angalii kuna nini pale unaposhambulia, ni amri. Sasa ninapozungumza kuhusu pembe, nazungumza kuhusu mtu mwenye pembe, mwenye amri, mwenye mamlaka, ambaye ni wewe. Kuanzia leo utaoperate kwenye linki ya mamlaka, amri. Maneno yako utakayoyasema ni ya kawaida, lakini yatakuwa na amri fulani. Kuna nguvu ya mtu mwenye amri. Siku moja niliwahi kwenda mahali pale, mahali nilikuwa naingilia lazima uwe na kitambulisho, na mimi sikuwa na kitambulisho cha kuzaliwa, nimesahau nyumbani. Nafika pale akasema lete kitambulisho, nikatoa kitambulisho cha huduma. Akasema hapana, nataka vya kupigia kura au leseni ya udereva. Nikamwambia sina. Nikamwambia basi uruhusi kuingia huko. Nikamwambia mimi ndio wewe, mimi. Alafu nikacheka. Nikasema kwani vipi? Sema sijui unaongea na nani, mimi nibaki hapa. Akasema okay basi.
Unaweza tukuache hicho kitambulisho, andika namba ya simu, nitakusaidia. Ambia hujanisaidia. I'm innocent. Kinachoniingiza humo ndani ni kwa sababu mimi ni mtu fulani. Bila kuingia humo kuna kitu fulani akitatokea. Niwe na kitambulisho, niwe na leseni. Under this anointing. Chini ya upako, chini ya hii mamlaka nilionayo, popote nitakaposimama sizuiliki. Leo nataka niwapush waliokuzuia kwa pembe. Sema amen. Sema amen. Hivyo naelewa nachosema. Pembe inawakilisha nini? Pembe inawakilisha nguvu. Hebu sema nguvu. Unapoona kwenye Biblia mnyama ana pembe, manake yule mnyama anawakilisha ule utawala, na ile pembe ni nguvu yake, ni ile mamlaka iliyoko juu ya ule utawala. Hatuwezi kutawala bila kuwa na pembe, bila kuwa na nguvu. Serikali yoyote ili ithibitishe inaweza kuitawala nchi, kwanza ni ulinzi na usalama juu ya watu wake na mali zao. Sijui naongea na nani hapa, nani anapokea upako? Kuna kitu kinachokufanya utawale, na wale waviziaji wanaotaka utawala wakijipendekeza wanagongwa, wanagongwa, wanagongwa. Alafu naambiwa msiotaka ni watawale, mwalete kwangu kwanza, niondoe vichwa vyao. Hilo ndio neno la mfalme, neno la mtu mwenye mamlaka, neno la mtu mwenye nguvu ya pembe. Hey, ya. Leo kuna watu miongoni mwa hao watu watapokea upako, pembe zao zitatukuka. Sema ah.
I receive.
Perushaka shakara bakuya basia.
I receive. I receive.
Anasema kitabu cha Samueli kinasema usimlilie tena Sauli, hamna haja ya kumlilia, sababu mimi Bwana nimemkataa. Hey, leo baada ya kumimina hii pembe ya mafuta kichwani pako, kuna mtu amekataliwa na Bwana. Kuna mtu aliyekuwa anakalia nafasi yako kwa muda mrefu. Kuna mtu alitawala uchumi wako kwa muda mrefu. Kuna mtu alishikilia uzao wako kwa muda mrefu. Bwana amemkataa. Hey. Arosha rosha sha sha shakuya.
I receive.
Namaanisha kwamba kama kuna kahaba anatamba na mume wako, hey, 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 my brother. Hey! Aroshoka rosha karabo shokarabakuya yo yo karabasheke.
I receive.
Nafasi ambayo wewe unatakiwa uende, yeye aliikalia kwa muda mrefu kwa makosa. Mungu amesahihisha huo utawala. Mungu amesahihisha huo utawala. Maana huyo aliyekuwa anachukua mali zako, pesa zako, nyota yako, uchumi wako, biashara zako, kazi yako, amejimilikisha mali sio za halali. Leo kuna upako wa pembe. Aya. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. So. Anasema nguvu. Mahali popote kwenye Biblia unapoona watu wanapambana na dola fulani, falme fulani, mamlaka fulani, nguvu fulani, ilitumika nguvu ya Mungu, ilitumika nguvu fulani kupindua nguvu fulani. Ina maana kwenye maisha yako ukiona mambo hayaendi, ujue kuna nguvu fulani isiyo ya kiungu inaharibu maisha yako na inafuatilia maisha yako na inadhuru uchumi wako. Kuna pembe fulani ya kiganga, kuna pembe fulani ya kichawi, kuna pembe fulani ya kimizimu, kuna pembe ya matambiko inajaribu kukupinga wewe leo by pembe inayoshindana na maisha yako, ufalme wake umegawanywa mara mbili. Wanapokea kidogo, labda huko. Pembe inayozuia maisha yako imegawanyika mara mbili. Rosho, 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 rosho. Rusha,
I receive
rosho.
power. Yeah. Master, master.
Shoka, shokarabo. Rush.
I receive.
Naongea na wewe. Naongea na wewe. Ukiona katika ulimwengu wa roho na maisha yako ya kawaida, mambo yako unayoyapanga yanagonga ukuta, yanapingwa. Unapata mwanaume anakunyang'anya mwanamke mwingine, unapata mtoto mimba inatoweka tumboni, wanasema kuna uzazi, kuna uvimbe. Ukiona hayo, ukiona unafuatilia haki yako kwa muda mrefu, iwe mahali popote, iwe ofisi yoyote, iwe sehemu yoyote, alafu unaona hayo mambo yanazungushwa, ujue kuna pembe pale inapinga usifanikiwe. Leo ile pembe inatawanyika mara mbili.
Pa, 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 pa. Pa, pa.
Pokea, pokea, pokea.
I receive.
Ule utawala umegawanyika mara mbili. Ule utawala ume divided.
Glory. Oh yeah.
Mene, mene tekel.
I receive.
Peri tekel.
I receive.
Bashukarabo.
I receive.
Pero, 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 pero.
I receive.
Shakarabakuya.
I receive. Papa.
Baada ya Sauli kumkosea Bwana, Biblia inasema wazi, wakati anakutana na Samuel, ghafla vazi lake lilipasuka, na nabii wa Mungu akasema, tangu leo ufalme wako umegawanyika. Ufalme uliokuwa unafuatilia maisha yako umegawanyika, umegawanyika, umegawanyika.
I receive. I receive. I receive. Glory.
Kuna nguvu fulani Iliyokuwa inafuatilia biashara yako, kazi yako, uzao wako, familia yako, viwanja vyako, kwenye nyumba ya kupanga unayoishi, kuna maneno maneno yasiyoisha pale. Ule ufalme by prophetic finger, by prophetic finger, kwa kidole cha kinabii Yesu akasema kwa kidole cha Mungu ninatoa pepo, kwa kudra na kudra za Mungu nafukuza mapepo.
I receive.
Peru bakuya basiya bakuya sho sho sho
I receive. I receive.
so so wa ya bari ya bakuya rushandara bakuya.
I receive.
Kidole cha nabii. Yesu akaandika chini. Baada ya kumaliza kuandika akasema, mtu yeyote anayeona huyu mwanamke ana dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. Hakuna mtu aliyeweza kusimama, wote walitawanyika. Akamuuliza mwanamke, wale waliokushtaki wako wapi? Wale walikuwa wanafuatilia maisha yako wako wapi? Wale walikuwa wanataka kukuua wako wapi? Wale walioharibu biashara yako wako wapi? Wale walioharibu uchumi wako wako wapi?
I receive. I receive. I receive.
By prophetic finger.
Oh, I receive.
Ninaandika kwenye anga hii, ninaandika kwenye nchi hii, ninaandika kwenye ardhi hii, naandika kwenye kile kiwanja, naandika kwenye hilo anga.
Oh, yes. Glory. Oh, yes. Glory. Glory.
Kuna ufalme ulikuwa umeandaa sherehe kwa ajili yako, unafurahia kwa sababu ya maisha yako unayopitia. Kuna roho zimeweka kikao, zinakula na kunywa, wanafurahia maisha yako yalivyoharibika, wanafurahi jinsi unavyoangamia. By prophetic finger.
Oh, yes. Glory. I receive. I receive.
Biblia inasema baada ya mfalme Nebukadneza kumkataa Daniel nabii, aliandaa karamu, akapola mali zote za hekalu, akachukua vyombo vya dhahabu, akasema nitafanya karamu, nitakula na kunywa na masuria wangu. Lakini Daniel yuko under control, hana mamlaka juu ya hifadhi. Daniel hana mamlaka ya kunipindua mimi kwenye ufalme wake. Hakujua Daniel na nabii. Kuna watu wanasema hata uende kwa hiyo nabii hakuna chochote, hakuna kitakachotokea. Huyo nabii wako hana lolote, hatumuogopi. Arushe shekeo rebobobo menepekelo kelo fazikarabo fazikarabo fazi.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. Glory.
So.
I receive.
Roho Mtakatifu ananiambia utapinduliwa, utapinduliwa, utapinduliwa. So.
I receive, I receive.
So.
I receive. Power.
Kuna pembe inaanguka leo. Na kuna pembe inatukuka leo.
I receive.
Kuna pembe ambayo inaanguka na kuna pembe ambayo inatukuka. Nadhani wewe ndio unayetukuka.
I receive.
Sio mwingine, ni wewe ndiye unayetukuka.
I receive.
Ah. Hey, hey. Ha, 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 ha. Hey, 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 hey. Woohoo. Nafurahi sana. Nafurahia sana. Maana naiona pembe ya maadui zako inaanguka chini. Power, power, power. Too much fire.
Oh yes.
Too much power.
Oh yes.
Too much power.
You are too much fire.
Kuna kiganja cha mkono kiliandika kwenye ukuta wa karamu ile iliyokuwa inafanywa na Nebukadneza. Maandishi yalipita ukutani, yameandika mene mene tekel and peres. Mene mene tekel ufadhili. Maana yake alileta waganga walishindwa kutafsiri. Kuna watu wameenda kwa waganga ili maisha yao yabadilike, lakini kwa sababu leo wewe umekuja kwa nabii, maisha yao hayawezi kutafsirika tena.
Oh yes.
Ufalme wao umetawanyika tayari.
Power.
Papa Danieli ndio aliandika pale ukutani,
Oh yes.
ufalme wao umetawanyika tayari. Danieli ndio aliandika pale ukutani, ufalme wako umegawanywa mara mbili, mataifa mawili yamegombania ufalme na yameuchukua. Na baada ya huo utawala wako, wewe mfalme umepinduliwa. Nani anayepindua kama si wewe?
I receive.
Nani anayepindua kama si wewe?
I receive. Power.
Papa. Hallelujah. Kitabu cha Samuel. Ngoja niende spidi kwa sababu naona pembe inanivuta. Kitabu cha Samuel 16:13. Anzia 11.
Tasoma. Amen. Kisha Samueli akamwambia Yese,
Kisha Samuel akamwambia Yese,
watoto wako wote wako hapa?
watoto wako wote wako hapa?
Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo.
Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo.
Basi Samueli akamwambia Yese,
Basi Samueli akamwambia Yese,
tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi mpaka watakapomleta huku.
Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao.
Ndio. Sawa.
Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Ndio. Ndio. Sawa.
Bwana akasema,
Bwana akasema,
ondoka umtie mafuta,
ondoka umtie mafuta,
maana huyu ndiye.
maana huyu ndiye.
Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta.
Pointi yangu, ndipo Samueli akaitwaa pembe, sio chupa, pembe yenye mafuta. Ndipo Jofrey ataitwaa pembe yenye mafuta.
Hapa niitie pembe yangu mafuta, nikutie mafuta.
Glory.
Oh.
Power.
Anasemaje? Endelea.
Akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamwijilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Sawa. Ndio.
Amen.
Roho ya nani ilimwingia Daudi kwa nguvu tangu siku ile? Ina maana kuna roho ilikuwa ina operate ndani ya Daudi na ni roho ya Mungu, lakini ilikuwa haina nguvu. Kuna roho inaweza kuishi ndani yako ikakuwezesha kunena kwa lugha, ikakuwezesha kuomba, lakini isiwe na nguvu. Roho itakayokuingia leo ni roho ambayo itakuongezea nguvu.
I receive.
Kama ulikata tamaa kuomba, umekata tamaa kusimama kwenye kuomba, unaomba dakika 5 unakata tamaa, unafunga, unaishia njiani. Natangaza leo, baada ya pembe kuwekwa kichwani pako, utaomba siku 3 na stop.
Glory. Glory.
Spirit of prayer, roho ya kuomba itakuingia wewe kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. I receive. I receive.
Itakuingia wewe kwa jina la Yesu.
I receive. I receive.
Itafanya kazi kwako kwa jina la Yesu.
Ah yes. I receive.
Pokea, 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 pokea.
I receive. Power.
Sopa yokoro.
I receive.
Nasikia kila kifungo kinakatika.
I receive. I receive.
Kila kifungo kinakatika.
I receive.
Kila mnyororo unakatika.
I receive.
Kila kamba inakatika.
Glory.
Utando wa buibui unaondoka juu yako.
I receive.
Barusho.
I receive. Power. You are too much fire.
Kitabu cha Zaburi. Zokaya bakuya. Robo baba sendere bokuya bazaya bakuya bazia bakuya. Shakara baba baba.
I receive.
Robo baba sendere bokuya bazia.
I receive.